Yo, mzuka ni vipi? Karibu sana bwana. Leo tuko na story mob, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo wananchi wamejaa kwenye duka la Clement Mzize ambaye jana kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe waliweza kuingiza kamba mbili. Umeona? So katika hilo of course Yanga wakasema tunasimama na Mzize, kesho wote tunajaa dukani kwake. So wananchi wamelala na furaha, wanaamka na furaha, wameenda dukani. Mmoja kati ya washikaji ambao walitokea pale ni Aziz Ki, kama unavyomuona hapo, yuko hapo kwa ajili ya kuhakikisha anamsupport Mzize. Imetoka zaidi ya milioni hapo, na of course rais wa klabu kabisa aliahidi anaenda kufanya shopping ya milioni 1. So Aziz Ki amefika dukani na kufanya shopping ya milioni 2, milioni 1 akanunulia nguo mashabiki wote wa Yanga ambao walikuwepo dukani hapo. Si unanipata vizuri? Nyomi ilikuwa kubwa kinoma noma, na katika kuhakikisha tu kwamba furaha ya wananchi inaendelea, lakini pia wanasimama na Clement Mzize kama unavyomuona hapo. Watu ni wengi sana hapo, alikuwa na show love kwa mshikaji wake, mchezaji mwenzake Aziz Ki ametokea hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri kabisa. So kwa hali tu ya kawaida unaweza kusema wananchi wanajua sana kupromote na kufanya shughuli yote. Kiufupi wananchi hawana shughuli mbovu, au sio? So mashabiki wote ambao leo wameenda pale, inawezekana tu ulisema ngoja tu na mimi niende nikaangalie nguo Aziz Ki bana amekulipia hapo milioni 1. Kama hujafika basi hakikisha unasogea maeneo hayo hapo. Lakini pia kuna washikaji wengi ambao pia wamesogea maeneo hayo hapo, kama unavyoona mashabiki ni wengi, media ni nyingi. Yani jamani ilikuwa ni noma. Unaona sasa hivi ni mjumbe wa Yanga Munir Saidi, naye ni miongoni mwa washikaji ambao wamefika hapo kwa ajili ya kufanya shopping. Amefanya shopping ya milioni 1.